Sasa tumshukuru Mungu, tuombe sasa. Baba yetu, kwa jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa sababu ya semina hii nzuri, semina kuhusu uchumba na ndoa. Asante kwa vijana wote ambao watapata neema kujifunza. Naomba uwabariki, utubariki sote, utusaidie Bwana katika somo hili. Katika jina la Yesu Kristo, libariki neno lako, utubariki nasi pia. Kwa Kristo Yesu mwana wa Mungu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa nafikiri ninyi ni vijana ambao mko sharp na mnaweza kwenda kwa kasi ya ajabu. Kwa sababu semina hii tukifanya kila siku kwa masaa mawili mawili kwa part 1 tu inatosha. Inapaswa tuwe na siku 14 za masaa mawili mawili ili tupate masaa 28. Hii inakuwa ni part 1 ya somo hili la uchumba na ndoa. Alafu kuna part 2 yake na kuna part 3. Kwa hiyo hii ni part 1 ya somo la uchumba na ndoa. Lakini ni uchumba na ndoa kwa misingi ya kibibilia. Na naamini umeshaandika title. Ni somo linahusu uchumba na ndoa kwa misingi ya kibiblia. Hatutumii msingi mwingine wowote isipokuwa Biblia. Hatutumii mfumo mwingine wowote isipokuwa Biblia. Kwa hiyo nitakwenda kwa kasi na wewe jitahidi kwenda kwa kasi ili tuweze kukava mambo mengi ya kutosha leo na pengine siku ambazo zingine tutazipata kwa jina la Yesu Kristo. Sasa tuanze na utangulizi. Kwenye utangulizi natamani nikueleze kwamba kwenye semina hii mimi natarajia matokeo yafuatayo. Natarajia mimi mwalimu wako Pastor Emmanuel Mesheleki natarajia matokeo yafuatayo kwenye somo hili. Nikifundisha natarajia namba 1. Natarajia kwamba vijana waliokoka, ninyi vijana mliokoka, muwe na uelewa na ufahamu sahihi kuhusiana na hatua sahihi za kibibilia zinazotupeleka kwenye ndoa takatifu. Natarajia muwe na ufahamu sahihi, maarifa sahihi ya msingi wa Biblia katika namna gani aliyeokoka kijana anapaswa kuingia kwenye ndoa. Jambo la pili, kwa wale ambao ni wazazi ambao watasoma notisi zako, wazazi au wazazi ambao watapata kusikia somo hili. Sasa wazazi na walezi, natarajia wazazi na walezi wawe walimu wazuri kwa vijana kuhusu uchumba na ndoa kwa misingi ya kibiblia. Kwa hiyo inatuhusu sisi vijana tupate uelewa sahihi, maarifa sahihi ya kibiblia kuhusiana na hatua sahihi za kuelekea kwenye ndoa takatifu. Vijana, kwa wazazi na kwa walezi, somo hili linawafaa pia, kwamba itawasaidia kupata hii somo liwe nyenzo nzuri ya kuwasaidia wazazi wawe walimu wazuri kwa vijana wao, kwa watoto wao. Kwa watoto wao. Na kama kuna kijana ananisikiliza ambaye tayari ameshaanza, yuko kwenye hatua za uchumba, basi somo hili, tarajio langu namba 3, natarajia somo hili liweze kukakamaza ule uchumba wa wale ambao ni wachumba kwa sasa. Kijana anayesikiliza somo hili ambaye tayari yuko kwenye hatua za uchumba, kijana wa kiume na kijana wa kike, somo hili liwe ni nyenzo nzuri ya kukakamaza uchumba wao, wapate maarifa zaidi, waongeze zaidi maarifa katika uchumba wao, uchumba wao uwe bora zaidi, hofu ya Mungu iwepo zaidi, uchaji Mungu uwepo zaidi wanapoelekea kwenye ndoa yao takatifu. Huo ni utangulizi. Kwa hiyo ni part A, utangulizi. Sasa part B tunaenda kwenye yaliyomo kwenye somo hili. Nataka niwape orodha ya vipengele ambavyo tutavisoma kwenye somo hili, content ya somo zima hili. Kwa hiyo nitakupa yale ambayo yanatokana na somo hili. Namba 1, tutaangalia maana ya ndoa. Maana ya ndoa. Tutaangalia maana ya ndoa, definition. Okay, what marriage is. Okay, kwa sababu tunaanza na hiyo kwa sababu ndiko tunakoelekea. Kijana anaelekea kuishi maisha ya ndoa. Kwa hiyo lazima tuanze kuifahamu hiyo ndoa, tuanze kufahamu huko tunakokwenda pakoje. Unaona? Kama tunaongelea kusafiri kwenda New York, basi tuanze kuongelea New York ikoje, hali yake ikoje, maisha ya kule yakoje.
Na kadhalika. Namba 2, yaliyomo namba 1, maana ya ndoa. Yaliyomo namba 2, sababu za uhakika na za kibiblia za kufika huko kwenye ndoa. Okay, alright, ndio. Yeah. Kwa nini unataka kuolewa? Kwa nini unataka kuoa? Kwa nini unataka uko tayari kuoa? Kwa nini uko tayari kuolewa? Kwa binti, kwa kijana wa kiume, alright? Kwa hiyo lazima tuelewe sababu za uhakika za kibiblia za kwa nini mtu aende kwenye maisha ya ndoa. Namba 3, yaliyomo namba 3, uchumba ni nini? Okay, hiyo ndio namba 3. What is courtship? Unaona hiyo? Kwa sababu njia sahihi ya kuingia kwenye ndoa ni uchumba, sio dating. Hapana, ni courtship. Kwa hiyo courtship ndio transportation iliyo sahihi ya kufika kwenye ndoa. Kwa hiyo tutaangalia hiki ambacho ni kibiblia, uchumba ni nini? Na tutaangalia mambo mengi sana kuhusu uchumba ambao ndio usafiri ulio salama na wasahihi wa kutufikisha kwenye ndoa. Alright? Ya, ambao baadaye tutaangalia kwa nini ni uchumba, courtship na sio dating kwa maana ya uhawara. Okay, si ndio? Sio dating kwa maana ya uhawara. Kwa nini tunachukia dating? Hatufuati dating, hatudate sisi, tunachumbia. Tutaangalia mambo matamu mazuri sana. Namba 4. Namba 4, yaliyomo namba 4 kwenye somo hili ni maandalizi ya anayetaka kuoa au kuolewa. Unaona, maandalizi, preparation. Maandalizi hivi lazima ufahamu kama kijana mapema kabisa, yani bado uko form 1. Okay, lazima uelewe, uwe na uelewe. Tukikuchelewa tutakukosa baadaye, dunia itakuwahi. Umefanya vizuri kuwepo. Ili hii inakufaa. Okay, si ndio? Kwa hiyo maandalizi ya yule anayetaka kuoa au anayetaka kuolewa, maandalizi. Okay, si ndio? Muhimu sana. Yaliyomo kwenye somo hili namba 5, content namba 5. Jinsi ya kumpata mchumba wa kuoa au wa kuolewa naye. Jinsi ya kupata mchumba, namna gani hivi inakuaje kwaje mpaka unapata mchumba wa kukuoa au mchumba wa kumuoa? Inakuaje? Kuna namna ya kidunia chafu mbaya sana. Inawaumiza vijana wengi mno. Tunataka tujifunze kwenye somo hili, nitahakikisha na kufundisha vizuri kwa msingi wa Biblia namna gani iliyo nzuri ya kupata mchumba wa kumuoa. Okay, mchumba wa kukuoa hivi inakuaje? Huwa inakuaje kwa sisi tuliookoka? Nashukuru uko hapa na nashukuru wewe unayenisikiliza. Okay.
Mpendo wangu, ubarikiwe sana kwa kujifunza pamoja nasi. Pastor Emmanuel wa kanisa la Mito ya Uzima ataendelea na somo hii muda si mrefu. Baki pamoja nasi. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba alama ya jumlisha 255 789 917700. Tena hiyo ni alama ya jumlisha 255 789 917700. Karibu tuendelee na somo zuri.
Okay. Tunakwenda yaliyomo namba 6. Masuala ya wakati wa uchumba. Masuala ya wakati wa uchumba. Hivi wakati watu wamechumbiana, kwa mfano kuna uchumba ambao tumeutangaza sasa hivi muda sio mrefu tu hapa, kama wiki moja, wiki ni mbili sijui. Okay. Hivi kuanzia watu wameshaingia kwenye uchumba rasmi, hivi wakati wa huo uchumba wako na nini? Maisha yao yakoje? Wanakuaje? Kuna vitu gani wanafanya kule? Ni nini yani? Yaani kuna nini mule? Wakati tutaongelea wakati ule wa uchumba ni nini wake na kuwepo. Wachumba wanaishije maisha yao? Okay, wanaishije okay, si ndio? Yaliyomo kwenye somo hili namba 7. Unaona, tutaangalia umuhimu wa kupimwa afya, umuhimu wa kupimwa afya kabla ya ndoa, umuhimu wa kupimwa afya kabla ya ndoa. Unaona, na hapo afya inayopimwa hasa kabisa tunalenga HIV AIDS. Unaona, tuna hasa kabisa kupima afya, kipimo cha HIV AIDS. Ni muhimu sana kupima kipimo cha HIV AIDS kabla ya kuchumbia na uchumba na kabla ya hata ndoa kufungwa. Ni muhimu sana vipimo hivyo, ni vya lazima, ni muhimu. Tutaangalia kwa undani yaliyomo namba 8 kwenye somo hili, wajibu wa wachumba katika maandalizi ya harusi yao. Wajibu wa wachumba, mchumba wa kiume, mchumba wa kike, wachumba wale wajibu wao ni nini wakati wa maandalizi ya harusi. Yaliyomo namba 9 tutaangalia Kuhusu kuandikisha ndoa na kufunga ndoa na hiyo sherehe ya harusi. Tutaangalia kuhusu kuandikisha ndoa pamoja na kuhusu maandalizi yale ya harusi. Tutaangalia kuhusu kuandikisha ndoa na maandalizi. Kuna vitu viko hapo vya msingi sana. Kuna masuala ya kisheria yataingia hapo. Umeona, ambao lazima wale wapitie hatua fulani za kisheria. Kuna upande wa kiimani, Biblia, okay, si ndio? Lakini kuna vipengele vya kisheria ambavyo lazima tuvipitie kwa wale wahusika ambao wamefikia hatua hiyo, kuandikisha ndoa, lakini pia na masuala mazima yale ya kuhusu maandalizi ya harusi. Ndoa na harusi ni vitu viwili tofauti. Ndoa ni lile fungamano la watu wawili, agano la watu wawili kuishi pamoja kama mke na mume. Harusi ni sherehe tu. Unaona hiyo? Kwa hiyo watu wanaweza wakafunga ndoa kabisa, wakala kiapo, wakafunga ndoa na ikaandikishwa na kila kitu, unaona? Na wakatoka hapo wakaendelea kuishi, wasiende ukumbini kabisa. Yani sherehe ya harusi ikawa hakuna. Na ni sahihi tu. Unaona hiyo? Na ni ajabu. Tutaongea sana kule mbele kwenye kipengele hiki. Ni ajabu sana kwa sababu jamii yetu sasa hivi inatilia mkazo sherehe ya harusi kuliko ibada ya ndoa. Unaona hii? Yani dunia hii inapinduka kweli, kwamba watu wako busy. Harusi inamaanisha kula, kunywa. Ni ule wali wa njegere na mirinda. Ni keki, ni ndafu, ni suti, ni tai, ni shela, ni viatu, ni ukumbi, ni mapambo, ni mapulizo, ni matarumbeta. Yani ndio harusi. Unaona, ambavyo ni very temporary. Yani hiyo kimsingi haina mchango wowote wa maana. Okay, kwenye hawa wawili, kwenye hawa wawili kwenye hawa wawili kwenye ndoa yao. Inaweza sherehe ikawepo ya ubwabwa ukawepo au haupo, lakini kama ndoa ile wale wawili wameenda kwa hatua sahihi nzuri za kumheshimu Mungu na kibali cha Mungu kipo na kila kitu, unaona. Kwa hiyo kama vijana, kijana wa kike na kijana wa kiume wamefuata kabisa hatua sahihi kwa za wao kwenda kuchumbiana na hata kufunga ndoa takatifu, wakafuata hatua zote vizuri na kibali cha Mungu kiko pale na kila kitu kiko sawa sawa. Yani kila kitu kawa sawa na mkono wa Mungu kawa pale. Umeona hiyo? Inawezekana na haizuiliki vijana wale kufungiwa ndoa yao, kufunga pingu za maisha wale vijana kwenye ibada ya ndoa, ndoa ikafungwa, wakafunga pingu ya maisha na hakuna cha ukumbi wowote baada ya hapo kwenda, na hakuna hata chai au soda au maji, wala hakuna chochote cha sherehe ya namna hiyo, wala tarumbeta wala gari jipya la kupanda, yani hamna chochote. Baada ya hapo wanaondoka kwenda kuanza kuishi maisha yao. Yani hiyo inaruhusiwa na sio tatizo. Ila sasa watu wanaweka bidii kwenye nguvu kubwa sana, wanaweka kwenye kuvaa, kula, kunywa, tarumbeta, rangi gani, mapambo, kamati za mapambo, kamati za gari, yani kamati MC, yani gharama nyingi, watu wanachoka kweli. Alafu kuna vitu vya msingi huko wameviruka ambavyo ndio vinahusu ndoa, vitu vya msingi sana wanaviruka. Unaona hiyo? Kwa hiyo wakitoka kwenye sherehe watu wanapanga mpaka kuna wanaofungia ndoa kwenye meli, yani meli inaenda huku ndoa inafungwa yani. Unaona? Wako kule wameandalizi hayo. Kuna wanaofunga ndoa wako kwenye helikopta juu kule. Yaani helikopta inaenda afu na mchungaji humo humo anafungisha. Ila kuna vitu vya msingi huku vya maandalizi ya kiroho, kiufahamu, kiakili hawajafuata, hawaelewi. Yaani mtu anaingia kwenye ndoa hajui hata definition ya ndoa ni nini. Hajui wajibu wake, anaenda kufanya nini kule. Hajui anakwenda kufanya nini kwenye ndoa, hajui. Kijana wa kiume haelewi chochote yani. Anaenda kishabiki tu. Unaona hiyo? Kijana wa kike haelewi, yani anaenda tu kwa sababu sasa wenzake na wenyewe wameolewa naye anataka naye aoneshe. Okay. Kuna maandalizi ya tutaongea yote kwenye somo hili. Kuna maandalizi ya msingi sana ya kuzingatia kwenye jambo hili. Hili jambo ni nyeti ambalo linagusa uhai wako, linagusa maisha yako. Ukiingia kwenye makubaliano haya, kwenye commitment, ni commitment kwa maisha yako yaliyobakia yote. Ukiingia hamna kutoka. Kwa hiyo lazima wanangu, ndio maana lazima niwafundishe, niwaelekeze vizuri mapema kabisa, mapema. Sifundishi hivi ili wiki ijayo mchumbiane. Wengi ni wanafunzi. Jamani, amina amina. Lazima upate haya maarifa mapema. Uyapate mapema kabisa. Nendeni msome mpate degree, masters, PhD, ndio mwazewaze namna ya kuchumbia na kuchumbiwa na kuchumbiana huko na kuoana. Msikimbilie huko kwa sasa. Jamani, amina amina. Ila nafanya hivi kuandaa mapema. Upate ufahamu mzuri mapema kabisa. Ng'ombe anenepeshwi siku ya mnada. Jamani, amina amina. Anenepeshwi ng'ombe siku gani jamani? Ya mnada. Tukunenepesha mapema kabisa. Miaka kadhaa kabla huko, miaka 10, wengine hapa mpaka miaka 10 ijayo ndio mtaanza kufikiria.
Yani mnaanza miaka 10 ijayo kule ndio mnaanza kufikiria, sio kuoa au kuolewa. Kufikiria, yani ile wazo ndio linaanza kupita pita kidogo, umeona. Lakini mapema sana lazima upate Yaliyomo namba 10. Yaliyomo namba 10, mengineyo. Tutaongea mambo mengine kadha wa kadha, mengineyo. Kwa hiyo yaliyomo ni mengineyo. Mengineyo. Tunaona hiyo. Sasa njia nitakayotumia kufundisha somo hili. Njia nitakayotumia kufundisha somo hili, namba 1, wakati naendelea kufundisha sasa kuna maswali ambayo mnaweza mkaniuliza. Naona kile kitu nilicheka kwa sababu nilishangaa ulijuaje. Kwa hiyo njia nitakayotumia kufundisha ni namba 1. Mimi naweza kuuliza ni maswali, lakini nyie pia mnaruhusiwa kuniuliza maswali. Kwa hiyo hiyo ndio njia ninayotumia. Mnakuwa huru kuuliza swali na mimi naweza nikawauliza swali katikati ya somo tunavyoendelea. Njia ya pili nitakayotumia kufundishia pia maswali yale maalum kabisa. Kuna maswali yale nikisema maalum ni maswali nyeti kabisa ambayo yale sasa inabidi yani yanifikie na naweza nikayashughulikia bila kujulikana nani kauliza. Sasa hayo namba 2, maswali maalumu. Sasa andika kwenye karatasi, alafu umpe mwenyekiti, alafu mwenyekiti yeye atanifikishia. Kwa hiyo unayenisikiliza sasa unaweza ukatumia namba yangu ya simu ambayo ita display kwenye screen yako. Unatumia namba yangu ya simu alafu unaniuliza moja kwa moja kupitia namba yangu ya simu ambayo itakuwa kwenye screen na display hapo. Jamani, amina. Au ni maswali maalum binafsi ya ndani sana, yale ambayo huwezi kuuliza moja kwa moja watu wakasikia wakajua ni wewe ndio umeuliza. Nafasi yake ipo hiyo. Na njia ya tatu nitakayotumia kufundisha somo hili, namba 3 ni kwamba kama una jambo lako binafsi sana, unaona basi uwe huru kuniona mimi kwa wakati wako. Kama nikafundisha alafu kukawa kuna jambo lako la ni muhimu kweli, yani la kwako binafsi sana lile, basi unaruhusa kabisa ya kunitafuta kwa muda wako, tukaonana mimi na wewe, ukaniuliza, alafu nitakusaidia kwa upendo mwingi wa Kristo Yesu na kwa utukufu wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hicho yaliyomo tu ndio nimeshughulikia mpaka sasa. Nimeshughulikia yaliyomo mpaka sasa.
Ndugu mpendwa, asante kwa kusikiliza. Somo kamili linapatikana kwenye YouTube channel ya ICC Mito ya Uzima. Unaweza ukawasiliana nasi kwa namba 0789917700. Hiyo tena ni 0789917700. Ubarikiwe sana.